Na kwenye vile vile masuala ya siasa, upo mdahalo ulioletwa na wanasiasa wa mrengo wa CORD wa kutaka kura ya maoni kuhusu kubatilishwa kwa katiba ili kugeuza mfumo wa serikali, mfumo ambao utamwondolea rais mamlaka na kulifanya bunge la taifa na Senate kuwa na ushawishi kwenye uendeshaji serikali wa shughuli za serikalini, kwa kimombo parliamentary system. Ni mfumo wa aina gani na kwa nini sasa wanautaka mfumo huo na ni kwa manufaa ya nani? Hayo yote ni baadaye kwa taarifa yake Franco Teno ambayo hadi kufikia sasa ipo jikoni. Kwenye taarifa nyingine ya kusikitisha ni kwamba jamaa mmoja amefariki baada ya kupatikana ama kupigwa na nguvu za umeme alipokuwa akijaribu kuiba mafuta kutoka katika transformer hapa jijini Nairobi.
Linked, then we bring down the body. Mama Paulo ni mtu amepata. Wamehangaisha wananchi hapa, kila usiku lazima tuwe na breakdown, tunalaumiwa, tunarudisha moto, mara wanaimba transformer. Wakazi wa hapa wanakaa hata siku 3-4 bila stima kwa sababu ya uhalifu wa waya za stima na matransformers.